Karibu msikilizaji, ni kusimulia hii simulizi ya mapenzi, simulizi chombezo, simulizi husuyo watu wenye umri juu ya miaka 18 na si chini ya hapo. Lakini kama wewe ni mtu chini ya hapo, tafadhali tafadhali tupishe kachume mchicha utulete tukufundisha kupika, ukiongeza na nyanya kidogo, japo hii mboga ikoleagi basi ukapike huko. Sisi tuachie chombezo tupate kujifunza wenye umri juu ya miaka hiyo 18. Ndiyo msikilizaji, unakumbuka vizuri sehemu ya pili tulipoweza kuishia ni pale ambapo maji yalifika shingoni kwa Shamimu. Shamimu alimuona yule mwanaume wake alikuwa na mkongoja mkubwa sana. Baada tu ya kuwepo kule gesti ama baada ya kuwepo kule sehemu alizokuwa ameenda kulala, yule mwanaume si unakumbuka, alimwahidi atampatia 300,000, ila maumbile yake huyu jamaa alikuwa ni makubwa kuliko kawaida. Lakini vile vile msikilizaji, tukirejea kwa Sterling wa simulizi yetu anaitwa Adela. Adela kwa muda huo alikuwepo nyumbani kwa Grace. Na Grace alianza kuonyesha utofauti sasa. Sijui Grace alisema kwamba ameshika kitu gani, hatukufahamu. Hebu tuendelee hapa kwa Shamimu. Shamimu baada ya kumwomba huyu jamaa kwamba hahitaji kufanya naye mapenzi, ombi lake bwana kwa huyu jamaa, akawa amechukua wallet vizuri tu, akawa ametoa $100 kama nyongeza tu baada ya kumpatia zile pesa 300,000. Akawa amezichanganya pale pale zile pesa. Na hapo kwa hesabu za haraka haraka, msikilizaji, Mwale alikuwa anaondoka na shilingi kama 500,000 na ushenzi. Akili kamvuruga hapo Shamimu. Akafikiria. Tamaa za pesa zikamwingia vibaya sana. Lakini kila akitazama kombora la yule jamaa lilivyokuwa limevimba na kutuna kwa hasira, akashua pozi. Shamimu akaishua pozi. Okay. Nakuomba nikuulize kitu Shamimu. Kwani bado unahitaji kuondoka? Aliuliza jamaa na huku akiwa anampapasa chuchu zake taratibu Shamimu. Lakini nini binti? Hautaki maisha?
Ni kubwa tatizo.
Mimi sitoiweka yote hata kidogo.
We muongo bana.
Kweli kabisa baby, naweka kichwa tu.
Haina hata mabega hiyo jamani, sitapitiliza yote.
Haki ya nani tena? Naweka nani kidogo tu. Msikilizaji, Shamimu alijikuta msimamo umeanza kulegea. Na kuna sauti ilimwadaa kabisa, akajikuta anatulia. Eti mbona mtoto anapita hapo sembuse hili dude tu. Na hapo Mwale akaanza kutulia. Lakini pia jamaa alijua wapi pa kumshika huyo Shamimu alainike vizuri, na udhaifu wa Shamimu ulikuwa katika mbavu zake tu. Basi jamaa akashika hapo, akapitisha na huku kwa kutulia tu, na huku akimpapasa taratibu. Lakini hapo kwenye mbavu hakutoka kabisa. Shamimu akaanza kushusha pumzi zake ndefu, macho akalegea na kusahau kabisa yote aliyokuwa anampa mashaka. Jamali ajua maungo yake vizuri, licha utelezi mwingi aliotema Shamimu, lakini bado akachukua kiulainishi akalipaka dude lake lilivyokuwa kubwa, wakati huo akiwa anaendelea kumpapasa Shamimu na kunyonya chuchu zake vizuri. Alikuwa anaandaa mashambulizi kijana huyo. Shamimu akafanya kosa na kumruhusu jamaa akawa ameingia katikati ya mapaja yake. Jamaa alitabasamu kwa ushindi mnono. Kwake kutumia 500,000 kumtafuna binti mbichi kama huyu na mrembo kama huyu Shamimu haikuwa tatizo kabisa kwake. Dude likamgusa Shamimu huko chini, kichwa kidogo kikamwada na kuhisi kwamba analiweza. Basi Mwale akajiachia vizuri, akajipanua kumruhusu jamaa yule aweke mtulinga wake. Ukaanza kuzama kidogo kidogo.
Mama, toa kidogo, toa kidogo. Unanichana bwana, unanichana.
Eti msikilizaji, nani huwa anaweza kutoa na kumsikiliza mwanamke wakati kama ule? Lakini tena ubaya, Shamimu hata kondom hakukumbuka kumvalisha sponsor wake yule mwenye lidude likubwa. Na hapo sponsor anausikiliza utamu tu wa ikulu ya moto ilivyokuwa inabana vizuri ya mwali. Jamaa kuridhika, yale maneno ya kusema naweka kidogo tu yalikuwa anadanganya. Yalikuwa danganya toto msikilizaji. Amelipia kupata mahaba. Kwa hiyo alikuwa anataka kuifaidi kabisa pesa yake isiende bure bure. Basi bwana si akalisukuma lile dude, na vile lilikuwa lina kilainishi likaingia lote, na huku Shamimu akiwa anapiga mayowe.
Oh, we baba wewe. Unaniumiza nimekwambia.
Jamani. Jamaa alivyoliweka saizi aliyokuwa anaitaka, na hapo ndipo alipofurahia akaanza kulisukuma na kutoa taratibu nje bila hata huruma. Shamimu alijikaza aipate 500,000, japo ilikuwa ni ya uchungu sana. Maumivu yalipungua kiasi baada ya misukumo kadhaa, na hapo ndipo mwamba akaanza kujiachia. Sasa akaanza kupeleka moto haswa kwa binti Shamimu. Mwale iligeuzwa huku na huko. Alikuwa anapelekwa mara hivi mara vile, mara huku mara kule. Na kuna muda alisikia raha, lakini kuna muda alisikia maumivu makali sana. Na ikawa kwake ni kama mateso tu kwa kuifaidi hiyo pesa.
Oh, we baba wewe, unaniharibu huku jamani. Uwe, nasikia huku, nasikia huku, huku.
Wapi huko?
Huku nimekwambia.
Binti aliendelea kusukumiwa mtarimbo. Binti aliendelea kupokea mpini wa moto. Msikilizaji, mimi kwa muda huo nilikuwa chumbani kwa Grace. Tukitoka huko kwa Shamimu, kitu nilichokishika kilinishtua sana. Nikawa nimetoa mto. Nikawa nimekutana na bakora ya bandia msikilizaji, na baadhi ya vifaa vingine vya kizungu vya kujiridhisha kwa mwanamke. Nikaanza kusema huyu atakuwa msagaji huyu. Niliwaza, na hapo nikaanza kuunganisha sasa matukio. Jinsi ilivyokuwa akinibambia kule klabu, nikaona oh, leo nimeliwa. Grace alitoka kanikuta nipo nimekaa na yashangaa tu yale madude. Kwani mwenzangu nadhani alijali basi? Hata kujali. Na ndio kwanza akachukua taulo akajifuta.
Aliniuliza, unashangaa starehe yangu? Nikamwambia starehe? Hii ni starehe Grace? Akasema sasa, si bora hata hiyo kuliko hata nipandane na mtoto wa mtu anisumbue. Tangu niachane na mapenzi na wanaume, yani mimi nimekuwa ni mtu mwenye furaha sana. Tangu niachane nao.
Alisema Grace na huku akiwa ananisogelea.
Nikasema Mungu sio mjinga, lakini kumuumba mwanaume na mwanamke ni vitu ambavyo aliviashiria mwenyewe, alikuwa anamaanisha.
Akaniambia kwamba Grace,
labda waue wote hawa, hawa wote, alete wengine, sio hawa. Wanaume ni mbwa tu Adela. Na kama unaamini, hebu niruhusu niwe na mume wako uone. Nikamwambia unasemaje? Unasemaje? Akaniambia kaoge, tuje tupumzike.
Alivyoniambia hapo nikawa nimeingia zangu bafuni. Nilioga na huku nikiwa najiapiza wallahi tena. Akiniletea mambo yake ya kipuuzi, tunapigana humo ndani. Nilioga nikatoka nikamkuta kashalala na koroma kabisa. Basi na mimi nikawa na amani, nikajilaza nikiwa sina tu wasiwasi. Na hapo usingizi wa pombe ulinichukua nikawa nimelala fofofo. Nikiwa usingizini nilihisi kama nachezea ikulu yangu. Halafu ikawa ni ndoto tu. Yaani nilikuwa naota niko kitandani na mwanaume niliwahi kumpenda sana. Hali ile ilinifanya nishtuke kutoka usingizini. Sikuamini baada ya kumkuta Grace akiwa mtupu kabisa, hajavaa nguo yoyote. Na muda huo alikuwa ananichezea ikulu yangu na madude yake yale ya kufanya hivyo. Yaani nilikuwa nimeloa hatari kwa muda huo. Nikaanza kumzuia zuia taratibu. Nikaanza kushindwa. Kuna namna nilikuwa nasikia raha, nikawa natamani aendelee tu kunichezea sehemu hizo. Na kuna akili ilikuwa inaniambia kwamba Adela, unasagwa. Nikawa natamani kujitoa, lakini ile raha nilijikuta nashindwa kabisa kumwacha Grace. Nikaanza kumwacha tu afanye anachokitaka. Sikumzuia tena. Nikaanza kumwambia Grace, ni kwa nini unafanya hivi Grace?
Mimi nilikwambia. Sasa hapa mwanaume wa nini ukifanya hivi? Unaona unavyoenjoy?
Alijiongelesha upuuzi wake kizani kwamba ameniweza, na hapo nikainuka nikapata nguvu nikaketi kitako. Akaniuliza vipi, nikamwambia kuhusu nini?
Hutaki tena au? Nikamwambia hivi Grace, Una akili kweli wewe, zinakutosha?
Msikilizaji, nilibadilika na hakuamini hata kidogo. Hakuamini. Sikutaka tena aendelee kunichezea. Hakutegemea kama nimebadilika. Muda huo hata pombe zilikuwa zimenikata.
Akaniambiaje, embu acha ushamba, wewe mtoto wa kike wewe. Nikamwambia haya, uwe mjanja, lakini mimi haunisagi. Nilimsonya kabisa
kuonyesha kwamba niko serious, sitaki ule mchezo. Nikawa nimeinuka nikaanza kuvaa nguo zangu kabisa. Grace aliniangalia na huku akiwa ananimezea mate, nikajiuliza hivi dunia inaelekea wapi? Eti pisikali anamzimikia pisikali mwenzake, ni kwa nini? Dunia simama, mimi nishuke.
Akaniuliza sasa unaenda wapi? Nikamwambia kwangu. Unahisi sina kwangu eh? Akaniambia basi la.
Hakumalizia hata sentence yake ya kusema kwamba mimi nilale. Simu yake iliita, ilikuwa ni namba ya Shamimu. Grace akawa ameshtuka, maana anajua kwamba shoga yake kaondoka na danga sasa. Sasa ile simu ya usiku ilimtisha sana. Akaanza kujiuliza huyu ana shida gani? Aliposema hivyo akawa amepokea simu.
Shoga, vipi tena, mbona kama usiku? Grace, naomba uje unifuate. Nikufuate? Kuna nini tena? Nifuate. Nina hali mbaya shoga yangu. Haya uko wapi? Mambo hoteli. Nipo hapa Sinza, njoo na Dela pamoja na Pedi. Nini? Wewe njoo. Ah, okay, nakuja.
Grace alikata simu akaanza kuvaa haraka haraka, na mimi nikasema sikubali, lazima nikashuhudie. Nikamshuhudia mwenzetu amepatwa na kitu gani. Alipomaliza kuvaa alichukua pesa, tukawa tumetoka nje. Uzuri wa Sinza, boda kama mchana tu. Yaani boda boda unapata wakati wote. Tukadandia boda boda mpaka Mambo Hoteli. Akawa amempigia simu tena Grace kumuuliza Shamimu uko wapi? Uko chumba namba ngapi? Akasema nipo chumba namba 11. Basi tulienda mpaka chumba namba 11. Tulipofika tukakuta mlango uko wazi, tukawa tumeingia moja kwa moja. Tulichokiona kwanza mimi nilishtuka.
Shoga, kwani ulikuwa bikra?
Aliuliza Grace. Muda huo Shamimu alikuwa anaugulia tu maumivu makali sana. Alikuwa hataki hata kuzungumza. Yaani alikutana na gogo kubwa sana, akafanywa, akachanika na akawa ameingia period moja kwa moja kwa lazima. Ulishawahi kukutana na mwanaume akakufanya mpaka ukaingia period kwa wakati huo? Hata kama siku zako bado, basi ndio hichi kilichomkuta Shamimu.
Njoo tumsaidie sasa mwenzako, unamshangaa nini hapa?
Eti alinifokea Grace. Basi tukawa tumechuchumaa pale. Tukamchukua Shamimu, tukampeleka mpaka bafuni, tukaenda kumuosha. Kwa muda huo mwanaume hayupo, kashasepa zake huko zamani kabisa, japokuwa pesa yake 500,000 alimwachia pale na wala hata kumdhulumu. Lakini ndio hiyo 500,000 ya uchungu amekwisha kuipata. Tulimwogesha vizuri, akavalishwa pedi na kisha akatupia dela. Tuko tumetoka na huku akiwa anachechemea. Niliogopa ase kukutana na mtu haumfahamu, unaingia naye tu ndani anakubananisha kama vile aise. Niliogopa sana. Tuliondoka na Shamimu hadi kwake kwa usiku ule ule, na wote walikuwa wanakaa Sinza kasoro mimi tu ndiye nilikuwa nakaa Tabata. Nyumba nzuri, chumba pamoja na sebule kama kwa wenzake, na alikuwa anaishi vizuri tu. Kwa kukadiria kodi ya pale alikuwa analipa kama 300,000 tu kwa mwezi, au unaweza kusema kwamba 350,000 na zaidi. Wadada hawa waliishi maisha mazuri sana, lakini sasa wanakozipata hizo pesa nyie. Shamimu aliomba tumchemshie maji tulipofika nyumbani. Akajikanda akaoga tena. Basi tukaanza kumdodosa. Umekutana na kitu gani? Ni kitu gani ambacho kimekufanya ukawa hivi?
Tulianza, kwani ilikuwaje Shamimu?
Aliuliza Grace.
Akasema acha tu shoga yangu.
Kwa muda huo alisema kwamba maumivu yameanza kupungua kidogo baada ya kumeza tu diclofenac ama diclopa.
Acha tu. Sasa ndo nini sasa kusema hivyo? Si useme. Siwezi kueleza. Lakini nimekutana na mkono wa mtoto. Tena sio mkono. Lile ni gogo shoga yangu.
Msikilizaji, nilijikuta nikicheka. Walinigeukia nikawa nimejikausha.
Kwa hiyo shoga, tuseme kwamba umekutana na bolo yangu au? Acha tu shoga yangu, nimekoma mimi. Lakini pesa ya kijumbe si unayo? Ninayo, lakini shughuli shoga yangu nimeipata. Muhimu kijumbe kapata pesa yake. Si unamjua alivyokuwa mtata, nafahamu ufika. Lakini nina maumivu shoga yangu.
Walianza kupiga stori zao. Kwa muda huo mimi nilikuwa najisemea tu. Ina maana kumbe mambo ni magumu kiasi kile. Watu wanafanya yote haya ili kupata pesa kijumbe tu. Walizungumza hadi nikawa nimepitiwa na usingizi msikilizaji. Nilikuja kushtuka ni majira ya asubuhi. Nikamka zangu nikafanya usafi mule ndani, nikawachemshia supu na kisha mimi nikaondoka zangu kurudi kwenye kigodoro cha chini. Nilifika kwangu nikawa nimeingia ndani. Nilijikuta napachukia sana nyumbani kwangu. Sijui ni kwa nini nilianza kupachukia tu. Sikuwa na kitu kizuri cha kujivunia kabisa. Wenzangu walikuwa wanaishi maisha mazuri, lakini mimi sasa ndio hivyo. Bado nilikuwa natangatanga tu mjini, nikizurura na madela yangu kuyauzauza. Na hata Momo shoga yangu alikuwa anaishi chumba kimoja tu, lakini ni master. Alafu kikubwa, na kwake kuna vitu vya kutosha. Alijipanga vizuri Momo. Alijipanga vizuri. Na hapo alikuwa na mpango wa kuhama katika nyumba nyingine, yani atoke katika kile chumba akahamie chumba kingine pamoja na sebule. Yani maisha alikuwa ameanza kuyapatia. Nilianza kupiga goti na kusali nikimwomba Mungu anisaidie. Nikatoa na kauli ya kusema, Mungu nakuomba nisaidie. Nilijisemea ndani ya moyo wangu, na mimi nikiwa natamani kabisa niwe na kwangu pazuri. Kwa muda nilikuwa nimekaa, simu yangu ikaanza kuita. Kutazama mpigaji alikuwa ni Momo. Nikawa nimeipokea ile simu nimsikilize Momo shoga yangu. Maana aliniacha akawa ameondoka zake na bwana wake mpya huyo. Akawa ameniambiaje, Ade, Ade mdogo wangu. Nikamwambia niambie Momo. Akaniambia sasa kuna mchezo wa 10,000 tu kila baada ya siku 3 anatoka mtu. Nimeona nikushirikishe, vipi uko tayari? Na kusikiliza, uko tayari?
Msikilizaji, nilishtuka kwanza. Mapigo ya moyo wangu akaenda kasi, yani kusikia suala la mchezo, na nimetoka kumshuhudia Shamimu akichezea rungu la kipepe kweli kweli kupata hizo pesa za kijumbe. Ukimya wangu ulimfanya Momo aniulize tena swali.
Ade, umenielewa? Nikamwambia lakini
hata kabla sijamalizia sentensi yangu akawa amenikatisha akasema, lakini nini?
Nini na wewe? Embu achaga uoga na maisha. Maisha hataki watu waoga. Watu wanatakiwa wajisacrifice. Sasa mchezo wa 10,000 tu kila baada ya siku 3. Na wenyewe kushinda shuka yangu kweli? Embu acha utoto.
Nikamwambia wewe unasema tu hapo. Nilisema hapo nikiwa namwaza Shamimu alivyoipata ile pesa 500,000 ya kijumbe kwa tabu.
Akaniambiaje, embu nisikilize kwa makini. Huu mchezo lazima ucheze shoga. Hata ukikwama mimi nitakusaidia, halafu uache kuishi kizamani. Mtu mwenyewe umejaa shida tu mpaka makalioni kwako. Wewe jidai tu Msamaria, utakufa hivi hivi na njaa mjini hapa, mpumbavu mkubwa wewe. Sasa nisikilize. Nisikilize. Hapa mjini na uzuri unajua kabisa familia uliokuwa umetoka. Familia yako choka mbaya, familia yako hohehahe, haina mbele, haina kati wala haina mwisho, wala haina nyuma. Umenielewa?
Jamani, sasa mbona kama unanichamba tena shoga yangu? Sikuchambi na kumbe ukweli. Ade vipi? Maisha haya yanabadilika. Utaishi hivyo mpaka lini? Nikamwambia okay, haya. Basi niweke katika huo mchezo wako.
Hayo ndio maneno sasa. Subiri kama dakika 2 tu hapa hivi nawaambia sasa hivi wakuweke na uwe namba za mwanzoni kabisa. Nikamwambia sawa. Wewe Ade, Ade, Abe. Nasikia Shamimu kimemkuta kitu huko ninavyokuambia.
Embo niache bwana mimi huko bwana. Usiwaambie tu waniweke huko katika huo mchezo wao. Wewe niache mimi.
Nikuache nini na wewe? Na huko wewe ulikuwepo? Ulikuwepo?
Bana embo niache bwana, mimi sitaki umbea.
Kwa hiyo Ade, Shamimu kimemkuta kitu, amekutana na rungu la Comrade Kipepe.
Embu bana usinichekeshe. Ujue hachekeshi. Yaani ungemuona alivyokuwa mpole, anachechemea we. Yaani ungemuona huruma. Momo ungemuona huruma. Adela, hiyo ni kawaida tu mbona. Ukiwa mwanamke kitu kama hicho kinaweza kukutokea muda wote.
We subutu. Mimi hapana se. Wewe unasemaje? Unasema tu kwa sababu hajakukuta Adela. Momo, mimi lishanikuta pia. Sasa shoga yangu Adela, kwa mfano mwanaume akikutongoza ukamkubalia, huwa unamuuliza ana ukubwa ndogo? Unamuulizaje? Nikasema hamna. Akasema basi hiyo ni ajali kazini. Nikasema haya bana, mimi nishakuelewa. Lakini mimi ningekimbia we, hapana kabisa. Mambo ya kusogezeana kizazi huko ndani, hapana, kwa kweli mimi sitaki. Akasema wewe bwana wewe, hujabanwa wewe. Alafu unaiona milioni ile pale unakuta. Una matatizo yako. Baba mwenye nyumba anakudai kodi, huelewi maisha yako, huna mbele wala nyuma. Wazazi wako sasa ni maskini kupindukia anavyokuambia shoga yangu. Afu ngoma ile pale mezani milioni na waka waka hivi 10 10 hizo. Nyekundu. Alafu katika simu yako missed call 50 labda za kijumbe, anataka nanili, anataka pesa yake. Meseji za matusi pia kama 300 za kijumbe pia na wanachama wengine, hautaki kutoa pesa, utafanyaje? Nikamwambia sasa unaona sasa Momo, unaona unavyonitisha, unaona sasa. Na ndio maana mimi masuala ya michezo sitaki. Akasema nini? Nikamwambia mimi sitaki michezo bana, bora tu niishi kwa amani na maisha yangu haya. Akaniambia mbona acha upuuzi wewe, acha upuuzi Adela. Mimi nazungumzia michezo mikubwa mikubwa tu, sio hiyo. Sasa michezo 10,000 10,000 tu, sinaweza kucheza hata majina 500 mimi hapa. Nikamwambia kwa biashara gani? Akasema yaani nimepewa uzuri, nimepewa umbo, alafu nife njaa? Embu kwenda huko. Aliponiambia hivyo nikamuuliza kwa hiyo unamaanisha nini? Akasema hayakuhusu. Subiri na kuunga katika grupu lako kamchezo kenu ka watoto watoto tu. Kamchezo kamchipukizi. Kamchezo ka watoto wajuzi, watoto 2000 na tena wanaweza kukuzidi. Msikilizaji, Momo alikata simu na kuniacha mimi niko na maswali mengi sana kichwani. Nilikuwa na mashaka sana kwamba nitawezaje mimi? Nitaweza kweli japo mchezo 10,000 ndio, lakini je, inapatikana hiyo faida kwa siku tatu? Maana siwezi kucheza mchezo kwa kutumia mtaji wangu, nitadhalilika kabisa. Kwa muda huo msikilizaji, nikawa nimechukua simu yangu, nikawa nimeingia katika mtandao wa kijamii WhatsApp. Ya WhatsApp mara ghafla nikawa nimekuta nimeungwa katika grupu na kijumbe ambaye sio Momo. Nikatazama namba ya Momo sikuiona kabisa. Nikajua tu ameudharau ule mchezo, anauita ni mchezo wa kitoto. Msikilizaji, mchezo ulikuwa una watu 31, kwa hiyo kila baada ya siku tatu anatoka mtu. Kwa hiyo ulikuwa unapokea kiasi kama 300,000, lakini pia kuna pesa ya kijumbe hapo unakuta ni shilingi 5,000. Sijakaa sawa, nikawa nimeshangaa nimefuatwa inbox na kijumbe. Akaniambia mambo mdada, nikamwambia safi kwema. Akasema ndio, mimi ndo kijumbe, naona wewe ndo mgeni katika grupu letu, kwa hiyo nakuomba ufuate utaratibu, sio tuanze kudaiana. Mimi mambo ya usumbufu huwa sitaki kabisa, pesa zifike kwa wakati, sawa eh? Na kama umesoma sheria, ukilaza kuna faini. Maana mimi itabidi nikutolea kwangu ili mtu achukue hiyo pesa. Kwa hiyo utarudisha na faini. Hilo halina mjadala. Sawa? Nikamwambia sawa dada, mimi nimekuelewa. Akasema haya, siku njema. Nikamwambia ni hayo tu? Akasema ndio. Nikamwambia asante. Kwanza msikilizaji, nilishusha pumzi ndefu nikajiuliza, mbona kijumbe mwenyewe anaonekana ni mkali hivi? Nikasema hata habembelezi watu wajiunge. Na hapo nikapata jibu, anabembelezaje wakati ni kama anakutunzia tu pesa zako. Nilitaka kumpigia Momo nimwambie kwamba najitoa, lakini nikaogopa kuchambwa. Nikasema hapa wacha tu nikomae. Mungu na mimi ataniona. Niliingia rasmi kwenye mchezo kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Na Momo alinipigania sana hadi nikawa ni mtu wa tatu. Mtu wa kwanza akawa ametoka, wa pili akawa ametoka, na hatimaye nikafikiwa na mimi. Lakini kabla sijakabidhiwa pesa zangu, nikafuatwa tena inbox na kijumbe. Mambo mdada, nikamwambia safi kijumbe. Leo umepokea eh? Nikamwambia ndio kijumbe. Sasa ujue nimekupa hiyo namba kutokana na heshima ya dada yako huyo Momo. Mimi wageni huwa siwaamini kabisa na huwa naweka mwishoni kabisa. Lakini kwa kuwa mimi naheshimiana na Momo, nakupa hii nafasi, usiniangushe. Nikamwambia usijali kijumbe, sitakuangusha. Akasema siku njema. Nikamwambia na kwako pia. Nilikaa nikisubiri pesa yangu hiyo kutoka katika mchezo kwa hamu kweli kweli.
Na kweli majira kama saa 1 za usiku ilikuwa imeingia 295,000. Nilishangilia kabisa, nilishangilia bala. Nikasema kumbe mchezo ni mtamu haswa ukikutana na watu waaminifu. Muda huo huo simu ikaita, alikuwa ni Momo, nikawa nimepokea. Nikaweka sikioni haraka haraka. Nilikuwa nina furaha sana. Kwa hiyo nilikuwa nimezungumza na shoga yangu kwa furaha.
Shoga umejaa. Nikamwambia jamani, na kijumbe mwenyewe hana siri. Nakwambia tu kanipigia hapa, anasema amekupatia pesa, lakini anasisitiza uaminifu tu shoga yangu. Na mimi najua huwezi kuniangusha. Sawa Dela? Nikamwambia asante sana dada Momo.
Msikilizaji, nilimshukuru mno. Nilimshukuru Momo kwa kuniunga vizuri kwenye mchezo wa watu waaminifu. Maana nilishasikia mno stori za watu kutapeliwa kwenye michezo mbalimbali. Ile pesa niliunganisha na zile za kwangu nilizokuwa nazo. Nikawa nina kiasi cha shilingi 500,000 kama 80 hivi. Niliwaza nikanunue kitanda na mimi, halafu itakayobaki nifanye biashara zangu vizuri. Lakini niliona sio muda wa kitanda ule. Nilichokifanya nilitega shilingi 80,000, yani ile iwe pesa ya michezo kwa muda ambao nazungusha biashara zangu. Alafu ile pesa kiasi cha shilingi 500,000 asubuhi tu nikiamka, niamkie Kariakoo. Nikanunua madela yangu pamoja na nguo za wadada za kisasa kwa bei za jumla. Ulikuwa ni mzigo wangu mkubwa wenye faida nzuri sana mno kwangu. Basi msikilizaji, nikaanza kukoma zangu na biashara. Nikaanza kupambana kila kukicha, nikiamini kwamba kesho yangu lazima iwepo nzuri na nitatoboa kimaisha. Yaani msikilizaji, sio siri, nilipambana sana. Nilipambana kweli kweli, na kuna namna niliongeza bidii sana katika harakati zangu. Nikaamini kweli kuna msukumo tofauti unapofanya kazi ukiwa unasukumwa na jambo fulani. Ni tofauti na mtu anayetafuta pesa akiwa hana malengo yoyote. Pesa ya kijumbe ilinifanya niongeze bidii sana katika biashara zangu. Momo rafiki yangu naye hakuniacha hivi hivi, alikuwa ananipatia oda za vijola kila anapopata sherehe pamoja na mashoga zake. Ulikuwa umepita muda mrefu sina mahusiano yoyote ya kimapenzi, na si hivyo tu, sikutaka kupata stress kiukweli katika maisha yangu. Niliamua kuitafuta pesa, japo usumbufu ulikuwa ni mwingi sana kutoka kwa wanaume mbalimbali. Siku moja nakumbuka nilikuwa zangu nimelala majira jioni. Baada tu kutoka mitaani huko kukusanya madeni yangu, nikashangaa nimetumiwa video WhatsApp. Kutazama namba ilikuwa ni ngeni. Nilishtuka nikiwa nimefungua ile video. Ilikuwa ni video ya ngono ya wanawake watupu. Kiukweli msikilizaji, nilisisimka sana, maana nina muda sijaguswa na mwanaume. Lakini nikajiuliza nani katuma ile video. Nikashangaa message imeandikwa kwamba vipi, umeionaje hiyo? Ilitumwa message nilikuwa nimemuuliza wewe nani? Akasema G. Nikasema G ndo nani? Akasema Grace. Nilisonya nikasema una laana wewe. Akanicheka sana akasema njoo tu enjoy baby, alafu mimi nakupenda kweli ujue. Nikamwambia nitolee ujinga wako mimi. Nilitoka online nikazima data, japo kiukweli alinisisimua bala. Nilijikuta akili yangu imechanganywa hatari. Hisia zilikuwa ni kali sana hadi nikajikuta nimeloa. Nikakimbilia bafuni nikaenda nikaoga, nikajipoza machungu yangu. Nilipotoka bafuni kuoga, nilipofika chumbani kwangu, nilikuta message ya Momo akiniita. Alikuwa ananiita nyumbani kwake. Basi nikawa nimejiandaa vizuri, nikamwita boda wangu ule Chuga, akaja kunipakia. Nikamwambia nakuaje? Akasema poa. Inakuaje mamilo? Ndio kusema kwamba mimi umenikataa, yani umenikatia waya rafiki yangu, hutaki tena nanili story na mimi, hutaki tena mimi kuntunuku mami. Alalamika sana Chuga. Nasema sasa muuni akilalamika sana, unaona kama anakuyeyusha tu. Nikamwambia Chuga, unajua mimi nitakuwa sikuiti tena hapa nyumbani. Nitatafuta boda yangu mwingine. Akaniambia mama la mama, mimi nakuzimia sana. Yaani wewe ndio ukiamua inakuwa baridi tu bablai. Nikamwambia ni mimi kuwa na wewe, labda uache bangi, uokoke, umrudie Mungu. Hivi hivi siwezi kudate na muuni kama wewe. Sawa? Siwezi kudate na muuni ase. Chuga akaniambia kwamba mimi nitakuzingatia.
Alafu ujue wauni tukipendaga tunaingiaga mazima. Mimi nitakuzingatia mama la mama. Nikamwambia bana, hebu niachage mie. Alinipakia kwenye pikipiki na kunifikisha nyumbani kwa Momo, akawa ameniacha hapa. Nikampatia pesa, akawa ameikataa kama kawaida yake. Nikajiuliza huyu mkaka vipi, ana akili kweli? Na mafuta alivyokuwa amepanda bei kweli, kwa namna hii anakataa pesa jamani kweli? Nilijiuliza sana. Nikamuulizaje, hivi Chuga, wewe siku ukinyang'anywa bodaboda yako na bosi wako kwa kukosa hesabu, usilalamike wala usilalamike mimi. Chuga aliwasha bodaboda yake kama kawaida. Muda huo mimi nilikuwa nimesimama tu namwangalia. Mara ghafla akanisogelea na kunipiga busu la ghafla sana mdomoni kwangu. Alipomaliza akaondoka zake huyo, akaondoka. Nikatukana nikasema wewe mshi. Lakini ile kabla sijamalizia nilitaka tu kumtukana, lakini nikanyamaza. Muda huo nikawa nimeinua mkono wangu, nikashika lipsi zangu. Nilichukia kabisa harufu ya sigara katika kinywa changu. Lakini kuna hisia nilizipata ghafla tu. Nilizipata kuna hisia fulani. Nikasema ee Mungu, nawaza sana. Nawaza nini mimi? Niliamua kuachana na yale mawazo, nikawa nimeingia zangu ndani kwa Momo. Na kumbe Momo alikuwa anachungulia dirishani nilipokuwa nimeingia tu, akawa amenivaa. Akaniambia shoga, naona umeamua kujitosa sasa kwa bodaboda. Nikamwambia wapi shoga yangu? Mimi na wauni wapi na wapi? Akaniambia acha zako bwana. Nimeona akakuchapa busu pale, si nimechungulia hapa. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Nikasema mpuzi yule bana, kanizoea sana. Yaani amenizoea lakini sema nini? Ameniotea tu. Akasema bana usiseme hivyo. Lakini sema nika handsome ujue. Nikamwambia bana kauni bana, mimi hapana kwa kweli. Mimi mambo ya wauni wauni hivi. Sipendi. Sasa Momo akaniambia aje na kuomba nipatie namba zake za simu. Mimi ndo hivyo vitu vyangu. Ni date na mlokole wa nini tena? Kwanza hainogi. Mimi napenda pesa. Napenda hela hela. I don't want peace. I don't want peace. Nilicheka. Nilicheka sana kiukweli hiyo kauli yake. Nilicheka sana. Nikasema sasa chukua namba hii hapa katika simu yangu. Mimi sina hata shida. Akasema nipe, nipe nakwambia. Nimemisi penzi la muuni, yani anipelekeshe, anipelekeshe pelekeshe tu ndo nataka yani hivyo. Nikamwambia wewe hauna akili na akili zako wewe mtaendana kabisa na yule mtu. Akasema wewe acha tutulia, lakini usije ukaona wivu baadaye. Nikamwambia aku, kwanza niambie umenitia nini huku? Nyakati hizi ni usiku usiku. Nikamwambia nimekumisi tu shoga yangu. Nimepika kapilau kangu nikasema kula peke yangu jau, nina mashoga zangu. Mashoga zangu wengine wako mbali. Ni wewe tu shoga yangu upo karibu. Upo karibu hapo tu. Msikilizaji, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nilikuwa naishi Tabata, lakini pia hata Momo alikuwepo sio mbali na nyumbani kwangu. Lakini wale wenzetu walikuwa wanakaa Sinza huko karibia. Nikamwambia, katika siku ambayo umefanya la maana shoga yangu ni leo hii. Hembu haya, mlete huyo bwana pilau, msogeze mezani tumkamate. Akacheka sana akasema nilijua tu unavyopenda kula wewe. Nikamwambia sasa nipende nini? Nipende ngono mimi? Kwani kula nayo ni dhambi? Akasema toka huko. Momo alipakua pilau pamoja na kuku tukaanza kula. Tulivyokula vizuri tukamaliza, tukaanza kupiga story mbili tatu. Mimi nikamsimulia mambo ya Grace jinsi alivyonisumbua. Akasema nilijua tu. Nilijua. Yaani yule dada hana akili kabisa, nilijua nakutaka. Mimi alishanisaga mara tatu. Nikamwambia mara tatu jamani, mara tatu. Hiyo sasa si umetaka? Akasema alinivizia shogangu, nimelewa mara zote. Kila nikilewa tu ananifanyia hivyo. Nikasema mimi hanipati tena hata kwa dawa. Alafu mbona yule dada ni mzuri tu jamani. Akaniambia hebu subiri kwanza, subiri. Kijumbe ananipigia, subiri kwanza. Msikilizaji, simu ilipigwa ya Momo. Akapokea simu ya Kijumbe. Hivi Momo unanionaje wewe dada? Jamani Kijumbe, nakutumia. Najua nimelaza jana lakini leo si lazima nikutumie na wewe. Unanijua vizuri Momo, tutakosana ujue. Naitaka hiyo pesa. Msikilizaji, simu ilikatwa na Momo. Alikosa amani rafiki yangu. Kijumbe alikuwa anataka cha kwake. Momo akaanza kuwapigia simu wanaume zake wenye pesa, awapige tu mzinga alipe pesa Kijumbe.
Akaanza kupiga huko, mara mpige Nasri, mara mpige Tajiwidi, mara mpige Mr. Elnai, mpige Uncle J. Yaani ilikuwa ni tafrani msikilizaji. Momo alikuwa anahangaika sana. Yaani kijumbe, pesa ya kijumbe ni balaa sana. Naam, basi msikilizaji, embo tuishie hapa katika hii simulizi sehemu ya pili. Usikose sehemu ya tatu. Ni nini kitaendelea? Momo amekamatika kwa kijumbe. Je, atapata pesa kupitia kwa mabwana zake hao anawataka kuwapigia simu? Haufahamu? Hata mimi pia sifahamu. Nikukumbushe tu mtunzi na mwandishi wa simulizi yetu anaitwa Jackie Mambo. Nambari zake za simu za WhatsApp anza na jumlisha 255 7 15 91 93 96. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Nenda pale YouTube, andika Mr. Elnai Simulizi, ukasubscribe channel yangu baada ya kutoka kusubscribe hii channel ya Tajiwidi. Lakini pia embu nenda TikTok, andika Mr. Elnai Simulizi, subscribe hapo. Uandika tu Mr. E L N A I, Mr. Elnai Simulizi. TikTok tu hapo natumia hilo jina, lakini Instagram natumia @officialelnai_tz, au andika hivyo hivyo Mr. Elnai Simulizi, itakuja hapo upate kunifollow nami nitakufollow back katika mitandao yote niliweza kukutajia ya TikTok pamoja na Instagram. Lakini pia msikilizaji, cha kufanya ni kwamba embu usiache kusubscribe hii channel, usiache kulike na kushare, usiache kucomment. Hatuna kazi nyingine hapa mjini, ni kazi moja tu, kukuelimisha na kukuburudisha na kukufikishia ujumbe katika sehemu ambazo yawezekana ukapata kujifunza na ukaepukana na mengi sana yanayowakumba watu. Yawezekana pia usiipe sikio vizuri hii simulizi, ila ni simulizi yenye mafunzo makubwa sana baada ya kufika mwisho ama tukiwa tunakaribia mwisho. Vyanzo ni vingi sana tumeona. Pesa imekuwepo ni mtawala mkubwa sana katika maisha ya watu. Watu wamekuwa hawajali afya zao wala mili yao, lakini kikubwa kimekuwa kikitazamwa ni pesa tu. Pesa, pesa, pesa. Tukutane sehemu ya tatu. Bye bye.